Pacha, kuna mambo mengi yametokea hapa mjini. Umekuwa kimya kwa muda mrefu, lakini ukimya wako kuna mambo mengi sana ameweza kutokea. Hasa hasa tuzungumzie hii sakata la Damaro ambayo mpaka sasa hivi limeendelea kupamba moto sana, lakini ishu nzima mpaka sakata kuwa kubwa namna hii ni kwa sababu yenu nyie Simba ndio mnaleta mzozo mkubwa na mambo yanakuwa ni makubwa sana. Unafikiri ni kwa nini mnataka sana Damaro labda afungiwe labda nini? Kwa nini mnataka mambo mengi sana?
Unajua siku zote wewe Choice, mimi unanijua. Ndugu yangu Mu, mimi unanifahamu. Mimi huwa nimenyoka.
Ndio.
Mimi niko tofauti na mashabiki wengi wa Simba. Mimi najaribu kusimamia ukweli. Unapomzungumzia Damaro, of course Damaro, mashabiki wengi wa Simba tunasema sio Mtanzania. Inawezekana ikawa hivyo, lakini hebu tuulizane maswali. Huyu Damaro, kulikuwa kuna Damaro hata Bada, kulikuwa na Kayete. Hawa wachezaji watatu of course walibadilisha uraia wakawa Tanzania walivyokuwa Singida. Hakuna mtu ambaye asiyejua hilo. Na hawa wachezaji hata Bada sasa hivi tuko naye ambaye ameenda wamemsajili Arabuni. Huyu Kayete naye yupo hapa na huyu Damaro ambaye amesajiliwa na Yanga. Mimi nauliza, tulikopope sisi mashabiki wa Simba siku zote tusilalamikie hili jambo. Baada ya huyu Damaro kusajiliwa na Yanga, ndio mashabiki wa Simba tumeinuka, tunaanza kuzungumza tu au tunafufua huu mjadala. Hili jambo halina nafasi kwenye mpira wetu, na mimi ndio maana siku zote huwa napenda kusema kweli. Mashabiki wa Simba, hebu tuacheni haya mambo, tuacheni, huu ni utoto.
Mwache.
Kwenye NBC Premier League kuna timu karibia 14 kama sikosei, si ndio hivyo?
Ndio.
Hakuna timu yoyote inalalamikia zaidi yetu Simba, sisi wana Simba.
Ni nyie.
Sisi tuna tatizo gani? Unajua Simba tunataka Yanga Africa anyang'anywe hizi pointi alizocheza Damaro, na ndio maana nasema hili jambo la ovyo, na mimi binafsi siungi mkono haya mambo.
Unachokitaka. Haungi mkono.
Tunapotaka ubingwa kupitia tupewe pointi za mezani. Leo hii wana Simba tumefikia stage hii kweli kwamba tupewe pointi za mezani ili Simba awe bingwa. Brother, wana Simba, huyu alitoa wazo ama alishauri hili jambo, huyu hafai, huyu sio mwana Simba.
Yeah.
Simba leo hii tumefikia utoto huu kweli, tumefikia kwamba kutaka pointi za mezani, na ndio maana nasema hili jambo tusilikubali wana Simba. Na nachosikitika, 90% ya wana Simba wote tushaingia kwenye propaganda, tumekubali kwamba tung'ang'anie tupewe pointi za mezani.
Hautaki na nyie.
Unaweza vipi tukakubali kwamba jasho la mwanaume mwenzetu sisi tukalichukua? Unajua, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Haya Yanga Afrika tukubali kwamba ni wapinzani wetu, hawa ndio watu ambao wanatu challenge kiubingwa moja kwa moja, na hizi pointi zao wamezipambania kwa jasho na damu.
Ndio.
Unapozungumzia sasa hivi kucheza mechi ya ligi kuu NBC kupata pointi 3, maanake umepambana sana, umetumia jasho jingi.
Sawa.
Of course Yanga Afrika hizi pointi zao hawajazipata kiele mama.
Yeah.
Mimi naposikitika na timu yangu ya Simba na baadhi ya mashabiki wenzangu ambao ni 90%, tunataka tupate jasho la wanaume wenzetu.
Unafikiri ni hivyo?
Of course. Kwa sababu 90% mashabiki wa Simba tumeingia kwenye mtego, kwenye propaganda ya ovyo.
Ndio.
Tulikopo wapi siku zote huyu Damaro wakati anatangazwa uraia kwamba huyu ni Mtanzania? Kwani tusisimame mashabiki wa Simba tukalipinga hili jambo? Mpaka tumesubiri amesajiliwa na Yanga Africa na amecheza, ndio tunasimama tunaleta utoto. Brother, hebu tuongee ukweli kabisa. Sisi tulikuwa na Kibu Denis Prosper. Huyu Kibu Denis hakuna mwana Simba yote asiyejua kama huyu sio Mtanzania, lakini tukampa uraia. Of course amechezea mpaka timu yetu ya taifa na ametunufaisha sisi wana Simba. Umesikia wapi Yanga Africa imesimama imeleta hoja ya Kibu Denis?
Hamna.
Hakuna. Lakini kwa nini sisi Simba? Na ndio maana nasema mashabiki wenzangu wa Simba, mimi mtanichukia. Mimi siwezi kuvumilia utoto ambao unaendelea. Mimi nimekaa kimya, lakini nimeona utoto unazidi. Tunaposema kwamba Yanga Africa anyang'anywe pointi, ili jambo halifai.
Hataki kunyang'anya.
Unapomwambia anyang'anywe kigezo gani? Hizi pointi zao hawajapata kwa kilele mama, wamepambana kama sisi. Hawa wametumia jasho, wachezaji wao wameumia kuangalia pointi 3. Leo hii Dube ama huyu Dube Depu majeraha kwa kutaka pointi 3. Of course wamepata majeraha, Tunapotaka kunyang'anya pointi 3 kwa siasa za ovyo, brother, mpira wetu huwezi kukua.
Unamaanisha nini?
Hebu waambie mashabiki wote wa Simba, endapo Yanga Afrika atanyang'anywa hizi pointi 3, ndio itakuwa mwanzo na mwisho kuwepo katika hii ligi yetu. Na hii ligi yetu itafanyaje? Itakufa kabisa brother.
Hebu weke sawa hiyo.
Endapo Yanga Afrika atanyang'anywa alama ama ikiguswa pointi yake yote, ile propaganda inayoendelewa ndio itakuwa mwanzo na mwisho ya ligi kuu ya NBC
Maana mpira utakuwa hamna.
kabisa, kwa sababu itakuwa haifai. Na ndio maana nasema mashabiki wa Yanga, mbona mnalala? Huu utoto unaendelea. Of course haijalishi hata kama ikiwa ni sisi Simba tunataka tupate in favor, tupate kombe, lakini sio kama hivi. Unajua mashabiki wengi wa Simba tunatamani tunyanyue kombe, tunatamani tuwe mabingwa, tunatamani utawala Yanga Afrika tuondoe, lakini sio kwa namna hii.
Natamani sana. Ndio.
Mimi ningefurahi zaidi tungepambana kwenye dakika 90, tungepambana ndani ya uwanja, lakini tunapoelekea propaganda, hususan propaganda za kitoto, mimi binafsi siungi mkono
Sawa. Kwani mnazoleta hizi ni propaganda za kitoto?
kabisa. Kwa sababu hebu niambie tuwe wa kweli, tuongee taratibu tu, tuwe wa kweli. Namungo ama Mbeya City ama Prison amelalamikia hili jambo la Damaro. Kwa nini sisi Simba?
Hajalalamika.
Na kwa nini, maswali ya kujiuliza, kwa nini huyu Damaro alivyokuwa Singida, kwa nini sisi Simba tusiende kutoa hoja kama hii?
Du.
Kwa nini wazungumzi kwa Kayete mpaka sasa hivi anachezea Singida? Kwa nini haoji uraia wake? Lakini wanahoji kwa huyu Damaro kisa yuko Yanga Afrika.
Ni kwa sababu yupo Yanga.
Brother, hebu haya mambo wana Simba, hebu tuacheni huu. Kuna namna fulani, kuna kiongozi mmoja Aden Rage alituita sisi mashabiki wa Simba tuna afya ya akili. Ifike wakati mashabiki wa Simba tujitambue. Tuache na hizi propaganda za ovyo. Unapozungumzia Simba kwa sasa hivi, timu yetu inaanza kuanda under development. Inaanza kuimarika, japo hatujafikia kwenye ule ubora wetu wa mpira wetu biliani.
Ndio.
Hatujafikia Simba yetu katika ubora wetu 100%, lakini kwa namna fulani mashabiki wetu wa Simba tunafurahia.
Ndio.
Tunaona Lassane Gueye au Oura ama huyu beki wetu Rushine De Reuck, jinsi gani wanavyotafuta ile chemistry ya ukweli ambayo timu inazidi kuimarika.
Ndio.
Na Simba tunaweza tukachukua ubingwa bila hata kuleta fitina. Na ndio maana tumia fursa hii Mungu afikishie Tanzania. Hata wamerefari walikuwa wanatubeba waache hizi fitina tena, hizi tuache. Simba sasa hivi timu yetu iko vizuri.
Sawa.
Management ya Simba, hebu tuacheni utoto. Haya mambo ya Damaro sijui sio Mtanzania inatusaidia nini?
Ni utoto unaleta.
Kwa nini Singida au kwa nini hawa Namungo ama kwa nini hata ndugu zetu Coast hata Azam washaongea mambo, lakini kwa nini sisi Simba?
Hawajaongea. Nao pia wapo kwenye ligi ya NBC pia wapo.
Na ndio maana nasema ligi hatupo sisi Simba peke yetu. Ligi ina timu almost 14 kama sio 15. Kwa nini hawa hakuna hata timu moja ikiwemo hata Prison walilalamikia hili jambo, lakini sisi mashabiki wa Simba, na ndio maana nasema mimi ndio maana niko tofauti na mashabiki wote wa Simba. Ndio maana nafika wakati mimi hata ndugu zangu nawakataa. Inafika wakati ya ndugu zangu mimi naongea ukweli. Tushindane kwa dakika 90. Tunapong'ang'ania tupate jasho la mwanaume mwenzetu. Kuna msanii mmoja akasema kwamba unapotaka cha nini utauponza. Kuna nyimbo yao wanasemaje?
Ukitaka cha ufunguni.
Unamwambia unapotaka cha bure bure utauponza. Hebu wafikishie mashabiki wote wa Simba. Hii habari ya umbumbumbu tuiache.
Kumbe ni mgumu.
Tusimamie kwenye dakika 90.
Okay.
Timu tunayo, timu inaimarika. Tunapotaka vya bure, hii sio nzuri, hii mbaya.
Mimi nataka vya bure kwani?
Of course, unavyoangalia tunataka ubingwa tupewe mezani.
Du.
Hao wachezaji bora nao watajisikiaje? Na ndio maana nasema tusitake hivi wanaume wenzetu, ili jambo halifai.
Vibaya. Nitatokea puani.
Tuache ya mambo. Hebu wafikishie mashabiki wote wa Simba, tuache ya mambo. Kuna mashabiki wengine wa Simba, mimi rafiki zangu, ndugu zangu, na waheshimu.
No.
Nao nimeona wameingia kwenye mkumbo kwamba wanataka vitu vya bure, wanataka ubingwa wa mezani.
Du.
Leo hii Simba tunavyojua, unajua sisi tumeipenda Simba kutokana na spirit yake ya kupambana.
Tumependa Simba kwa sababu Simba inaweza kupambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90.
Ndio.
Analeta haya mawazo ya kutaka Simba vitu vya ubwete ubwete nani? Na ndio maana nasema kuna baadhi ya watu tuko nao ndani ya Simba lakini sio wana Simba.